Yes, baada ya kocha Pablo Franco Martin kutua nchini, inafahamika kwamba tayari kocha huyo mpya wa Simba ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka miwili, lakini pia akatoa mahitaji yake kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na katika mahitaji ambayo anayataka katika benchi la ufundi ni kuwaongeza mafundi wengine wanne katika benchi hilo. Na Pablo amewaambia viongozi kuwa anataka kocha wa makipa na viungo, kocha msaidizi pamoja na mtathmini wa viwango vya wachezaji. Wakubwa wa klabu ya soka ya Simba ambao ni viongozi wakashtuka kidogo na kumwambia kwanza aje na wawili ambao ni kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo, ila hao wengine aangalie kwanza hawa waliopo pamoja na mazingira ya kazi, yaani hapa nchini Tanzania. Kocha Pablo Franco ambaye amekuja kuwa gumzo sasa mitandaoni kutokana na ukubwa wa record na timu alizowahi kuzifundisha ikiwemo Real Madrid ya Hispania, ametua Tanzania na tayari amewaambia Simba kama wakienda naye sambamba msimu huu klabu hiyo itafanya vizuri zaidi na waondoe hofu kama ilivyokuwa. Simba ilimtimua wataalamu wake wote wa kigeni alikuwepo chini ya Didi Gomez pamoja na Adel Zrane pamoja na Milton Nienov. Kocha huyo amewaambia viongozi wa Simba kama wataafikiana katika mambo aliyoyapendekeza itamrahisishia yeye kufanya kazi yake na kuwapa mafanikio ambayo ni kuwatoa walipo sasa na kusonga mbele zaidi. Atakuja na watu wawili ambao naamini watashirikiana vizuri na wengine waliopo kuiwezesha timu yetu kufanya vizuri. Kama kuna ulazima tutaboresha zaidi alishafika, alidokeza mmoja wa wajumbe ya bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba wakati akizungumzia request hizo za Didi Gomez katika kuongeza watu kunako benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa za awali tu baada ya Gomez kuweza kutia saini katika kandarasi ya kuinoa klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili na request ambazo ameweza kuzitoa ikiwemo kupata warithi wa baadhi ya watu ambao walikuwemo katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, kocha wa makipa ambaye ameondoka pamoja na kocha wa viungo. Hivi ndivyo jinsi taarifa ambazo zipo. Sijui wewe utakuwa na mawazo gani katika ujio wa Pablo Franco Martin. Kwanza request zake za kuongeza baadhi ya watu katika benchi la ufundi, kama unahisi zitakuwa na tija na kuisaidia zaidi Simba ama zitamsaidia yeye Pablo katika kuweza kufanya kazi zake. Lakini pia kuto kuongeza watu ama kukuta wale watu ambao walikuwepo kwenye bench, unahisi inaisaidia Simba ama inaendelea kuidumaza Simba, na Simba wanatakiwa waache taratibu hizo za kuwa na watu personal katika benchi la ufundi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.